Leo nitakuletea taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni na taarifa nyingi ambazo wasanii wengi wa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania mpaka ulimwenguni kote wamekuwa wakishutumiwa kutumia nguvu za giza. Bwana, swala la ufrimasoni lilikuwa tishio sana na kwa sasa limeonekana ni swala la kawaida zaidi, pale kila kitu ambapo kinakuwa kinatangazwa kwamba hata wakati mwingine wanasema ukitaka kujiunga na Freemason basi fanya hivi, utakuwa umekwisha kujiunga bila kujali kwamba ni taarifa za ukweli au ni information za ukweli. Lakini inasemekana kwamba ni kweli Ufrimasoni upo na hawa watu wanasaidia, unaweza ukapata jina kubwa au umaarufu mkubwa au kila kitu ambacho unakuwa unakifanya wewe kinakuwa kinafanikiwa kwa asilimia kubwa sana, na unaweza ukawa ni mtu mkubwa zaidi kutokana na Ufrimasoni ambao ulienda kuomba. Na inasemekana moja ya viongozi wengi zaidi duniani wamekwisha jiunga na chama hicho cha Ufrimasoni, na hiki sasa kinaonekana moja kwa moja kwamba ni chama, na inasemekana kwamba huko nchini Marekani hakuna siri na ofisi zao zipo hadharani na zinaendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Bwana, naweza nikasema moja kwa moja hapa nchini Tanzania kuna mtu alifahamika kama Steven Charles Kanumba ambaye alikuwa akijihusisha na masuala ya Bongo Movies, na ilikuja kutokea ghafla kifo chake bila watu kuelewa nini chanzo cha kifo chake, ili hali ikionyeshwa kwamba moja kwa moja Steven Charles Kanumba alisukumwa na aliyekuwa mpenzi wake Lulu, ambaye pia ni alikuwa mwanafunzi wake kwenye masuala mazima ya maigizo ya movies. Na naweza nikasema baada ya kufanywa hivyo ndipo umauti ulimkuta. Na naweza nikasema kwamba moja ya vitu ambavyo vilikuja kuleta sintofahamu kutokana na ile movie ambayo Steven Charles Kanumba alikuwa ameiigiza, na naweza nikasema ilikuwa ikielezea maisha mazima ya Freemason, lakini watu walibisha kwamba hapana, haikuwa kweli. Lakini wapo wengine ambao wanaamini mpaka kesho kwamba Steven Charles Kanumba alikuwa ni moja wa wafuasi wakubwa zaidi wa Freemason kwa hapa nchini Tanzania. Lakini lilikuja swala la mtu mzima Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond Platnumz baada ya jina lake kupata umaarufu mkubwa zaidi na kuwa jina kubwa zaidi na kupata umaarufu katika swala lake la muziki. Bwana, naweza nikasema Abdul Nasibu hakuwa mtu ambaye alikuwa akifahamika kwenye muziki wake aliyokuwa akiufanya, lakini ilifika muda Diamond Platnumz alipata umaarufu mkubwa ambapo watu wengi walikuja kufunguka na kusema kwamba Abdul Nasibu ameingia kwenye Ufrimasoni, na ndipo jina lake la Diamond Platnumz likaja kung'aa kama kweli ambavyo tunatambua kabisa kwamba dhahabu hung'ara wakati wote. Na mimi naweza nikasema moja kwa moja Diamond alifanya kitu ambacho hakutaka kusikiliza watu wanasema nini, na yeye aliendelea kufanya kazi zake za muziki bila kujali kwamba maneno ya watu yanaweza yakakukatisha tamaa, pia vile vile yanaweza yakakufunga usiendelee na kazi. Lakini kwa upande wake naweza nikasema ilikuwa ni kazi rahisi zaidi kwa sababu yeye alifocus kwenye kufanya kazi na maneno ya watu aliyapuuzia. Lakini wanasema walimwengu wasemalo lipo, na kama halipo siku zote basi amini kabisa moja kwa moja kuna chembe chembe za ukweli ndani yake. Watu wengi wakiamini kabisa kwamba bila kuwa na ndumba au kwenda kufanyiwa chale kidogo mziki hauwezi kutoboa au kazi yoyote ile ya sanaa hautoweza kutoboa, basi amini ukweli unaweza ukawepo, ili hali kwamba watu wenyewe wahusika wanakataa. Inaonekana dhahiri sasa hili swala limekwenda kwa kijana kutoka Tandahimba ambaye anafahamika kwa jina la Rajabu almaarufu kama Harmonize. Bwana Harmonize hakuwa aliyekuwa anafahamika pale ambapo alikwenda katika mashindano ya BSS ambayo hutumika kukuza vipaji au kuibua vipaji mbalimbali ambavyo huandaliwa na moja ya wadau wakubwa kabisa wa tasnia za muziki hapa nchini. Mimi nasema Madam Lita ni moja ya watu wenye mchango mkubwa katika tasnia ya burudani kwa hapa nchini Tanzania. Harmonize alitolewa katika michuano hiyo ya BSS au mashindano hayo kwa kile kilichoaminika kabisa. Moja ya majaji alisema kwamba nilikusikia nje ukiimba, umeuharibu sana wimbo huo, hembu toka nenda kajifunze. Hiyo ndiyo kauli ambayo ilisikika kwa akiambiwa Harmonize, na Harmonize yeye alisikika akisema thank you, thank you. Hicho ndicho kitu pekee ambacho Harmonize alijibu. Harmonize safari yake haikuishia Hapo, lakini hakukata tamaa. Pia vile vile alianza kazi ya kuanza kuwatafuta watu ambao wamefanikiwa kimuziki, kwa sababu anasema kama umeshindwa njia moja, basi amini kwamba kuna mlango ambao upo wazi na upo kwa ajili yako, unapaswa kuangalia ni upi sasa ili wewe uweze kuingia na uweze kufanikisha malengo yako. Kwa hivyo Harmonize yeye naweza nikasema moja ya watu ambao walikuwa wakifanya vyema kabisa katika muziki kwa upande huo alikuwa Abdul Nasibu ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba. Lakini kwa upande wake aliona sehemu sahihi ya yeye kuweza kutoka kimuziki ni kwenda kwa Diamond Platnumz, ambapo alitumia nguvu nyingi zaidi na alipoteza muda mwingi. Kwa mtu ambaye alikuwa anakata tamaa mapema, basi amini kabisa angekata tamaa na asingeendelea kwa ajili ya kumfuatilia Diamond. Kwa sababu Harmonize anaeleza kuna kipindi ilifika yeye alikuwa akimtumia text Diamond na Diamond inaonekana moja kwa moja yupo online, lakini zile meseji zake hazijibiwi. Basi ilienda hivyo hivyo, lakini pia alikuwa akipiga simu ili aweze kuona ni kwa namna gani anaweza kukutana na nguli huyo na mtu maarufu zaidi katika swala zima la muziki hapa nchini Tanzania, lakini alishindwa kupata mawasiliano naye, ili hali kwamba namba yake aliipata. Na namba yake si kwamba alipata na moja ya viongozi ambao wanammanage Diamond au kupewa na Diamond mwenyewe, hapana. Ni kutokana na kile ambacho kitu kilikuwa kikielezwa kwamba mtaani kuna mtu alikuwa na namba ya Diamond na akamuomba na yeye basi pasi akaamua kumpa ili aweze kuona ni kwa namna gani Rajabu anaweza kufanikiwa na akaweze kuona ni nini atakizungumza na nguli huyo wa Bongo Flava ili aweze kufanikisha swala lake la muziki. Lakini aliendelea siku hadi siku pasipo kukata tamaa, kwa sababu aliamini moja kwa moja kwamba yeye ana kipaji, lakini kitu ambacho kinamdidimiza ni kukosa connection au kukosa muongozo na au kukosa mtu wa kumsimamia. Na mimi naweza nikasema Harmonize kwa wakati ule alifikiria vyema kabisa kwamba Diamond Platnumz angeweza kumsaidia, kwa sababu Diamond ndiye naye alikuwa katika hatua za kufungua record label yake ambayo aliamini atasaini vijana ambao wana uwezo wa kuimba na vijana wengi ambao wana vipaji ili waweze kuendelea kupeperusha bendera yetu vyema kabisa katika swala zima la muziki. Kwa hivyo Harmonize aliendelea kupambana siku hadi siku mpaka pale ambapo alikuja kufanikiwa siku hiyo kukutana na Diamond Platnumz mwenyewe, ambapo alimwambia kwamba atakuwa ana show siku hiyo, na basi utakuwa cha kufanya nitajitahidi ni kuombee kwa wale ambao wanadhamini show hii, wewe uwe mfungua show. Na hivyo basi Harmonize aliamini kabisa moja kwa moja hiyo itakuwa ni mchango mmoja mkubwa zaidi kwa pewa na mtu huyo Abdul Nasibu, kwa sababu aliamini katika show hiyo atajitahidi afanye vyema ili Diamond aweze kumuona. Maskini ya Mungu, kumbe Harmonize hakuwa akijua kwamba wakati wa ufunguzi wa show Abdul Nasibu Diamond Platnumz hatokuwepo eneo hilo, kwa hiyo kazi itakuwa ni kazi bure. Kwa hivyo alikuwa akifanya kazi ya kutwanga pilipili na kuumia macho mwenyewe. Lakini haikuishia hapo, wanasema kwamba Mwenyezi Mungu akiwa amekupangia jambo basi amini kwamba litafanikisha. Harmonize alifanikiwa kupata nafasi ya kupiga shows kabla ya Diamond Platnumz kupanda jukwani. Alipomaliza kufanya shows hiyo, Harmonize kuna watu ambao walikuwa wakimrekodi, na hivyo baadaye alipata zile klipu ambapo yeye alikuwa stejini. Na mwishoni alikuja baada ya kuondoka na Diamond Platnumz kumaliza show yake, alijaribu kuweza kukutana na mtu huyo, lakini ulinzi uliokuwepo ukimlinda Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond ulikuwa ni mkubwa, na hivyo Harmonize hakuweza kupata nafasi tena ya kuweza kuonana na Diamond ili aweze kumshukuru. Maskini ya Mungu, kumbe alijua ni rahisi kukutana na mtu mkubwa kama Diamond Platnumz. Lakini hakukata tamaa, aliweza kumtumia message kwa kumshukuru Blaza, nashukuru kwa kile ambacho umefanikisha, nimeweza kupanda stejini na leo hii ninaweza nikasema nimeweza kushare stage moja na wewe kwa kuimba mziki mzuri zaidi. Na hivyo akamtumia klipu ambazo alikuwa amerekodiwa wakati akifanya show yake ya siku hiyo. Lakini ilipita miezi 6 bila ya Diamond Platnumz kuweza kufungua zile videos ambazo ametumiwa na Harmonize. Lakini mwisho wa siku aliweza kupata nafasi tena ya kukutana na nguri huyo wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, na akamwambia Blaza, bila shaka ulifanikiwa kufungua zile videos ambazo nimekutumia ni ili uweze kuona show yangu, au utakuwa uliniona Pale nilipopanda stejini. Lakini Diamond Platnumz alifunguka na kumwambia kwamba pole mdogo wangu, wakati wewe unapanda stejini mimi sikuwa nimefika eneo la tukio, kwa hivyo sikuwepo. Lakini Harmonize akasema bila shaka ondoa hofu, unaweza ukaniona kwa sababu nimekutumia zile videos ambazo zinaonesha performance yangu yote ya siku ile. Lakini Diamond alimwambia mdogo wangu, sikuweza kufungua hata zile videos zako, lakini nakumbuka kama nimezifuta. Kama unazo jaribu tena kunitumia, bila shaka nitaziangalia. Hapo ndipo ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ulipoanza, na Diamond Platnumz aliweza kufungua zile videos ambazo alitumiwa na Harmonize na akagundua kuna kitu ndani yake ambacho kimefichika kutokana na hali duni na kutokuwa na uwezo wa kuweza kufanya production zenye hali ya juu, na aligundua kwamba Harmonize ana kipaji kikubwa sana ndani yake cha muziki. Lakini baada ya hivyo mambo yaliendelea vyema kabisa mpaka pale uongozi mzima wa WCB ulipokaa chini na Diamond Platnumz na kuona ni kwa namna gani wanaweza wakamsaini Harmonize. Kwa mara ya kwanza Harmonize anapata nafasi ya kuingia ndani ya record label ya WCB, na ndipo alipokuwa msanii wa kwanza kusainiwa ukiachana na Queen Darleen ambaye ni mdogo wake au dada yake wa Abdul Nasibu. Na hivyo Harmonize anaanza show yake au anaanza kazi yake ya muziki akiwa ndani ya WCB, na naweza nikasema kwamba alikuja kufanikiwa kuachia kibao chake ambacho kilifanya vyema zaidi alipomshirikisha Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond, kibao hicho kilichokwenda kwa jina la Aiyola. Aiyola ilikuwa ngoma pendwa zaidi, na hapo ndipo watu ambapo walimfahamu Harmonize kwamba ni msanii mwenye kiwango cha hali ya juu kutokana na kile kitu ambacho alikuwa anajaribu kwa upande wake kuweza kukopi kile ambacho anafanya Diamond Platnumz. Hata sauti alikuwa akijaribu kuigiliza ile ambayo anaimba bosi wake. Huyo ndiye Harmonize. Lakini ilipofika mwaka 2019 naweza nikasema mafanikio makubwa ambayo alikuwa ameendelea kuyapata Harmonize kutokana na muziki wake anaoufanya na kutokana na kukua kwa brand ambayo Diamond ameendelea kuiweka ndani yake na imani kubwa ambayo aliamini kwamba kijana huyo amemtoa mbali na hivyo atadumu naye katika muziki, na ndipo Harmonize anaona kwamba ananyonywa kwenye masuala mazima ya muziki, na sasa aliamua kuomba kuweza kuondoka na kwenda kujitegemea kwenye masuala yake ya muziki. Na hapo ndipo masuala ya utata yanapokuja kuanza baina ya wawili hao. Lakini mameneja wa Diamond Platnumz wakisema kwamba tulikuasa na kukuonya kwamba huyu mtu sisi hatukumpenda, lakini ulikaidi na kuamua kumsaini kwa sababu wewe uliona maslahi yako. Lakini baada ya hapo ndipo mkataba wa Harmonize unapokuja kuanza kukalishwa chini na kuanza kuona ni kwa namna gani wanaweza wakavunja mkataba. Pesa nyingi zinamtoka Harmonize, lakini inasemekana kutokana na jeuli ya mke wake Sara ndiyo iliyofanya Harmonize aweze kutoka ndani ya record label ya WCB. Maneno mengi yamezungumzwa, lakini ukweli wenyewe anaujua Harmonize mwenyewe. Watu wengi wakiamini kwamba Harmonize ana vina saba vya Freemason kutokana na baadhi ya nyimbo au videos ambazo amekuwa akizitoa. Videos zake zimekuwa nyingine zikionesha alama za wazi wazi za Freemason. Lakini mimi nataka kuwauliza watu ni kwa namna gani unaweza kujua alama za Freemason kama wewe si Freemason? Kwa hivyo watu wanaendelea kuzungumza, lakini ukweli wenyewe anaujua Harmonize, a boy from Chitoholi. Na mimi naweza nikasema mwisho wa siku tutakuja kujua ukweli nani alikuwa ni Freemason na nani hakuwa Freemason. Cha kufanya, bonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe yaliyopo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zote ndani ya Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.